Makabrasha hawakuchoka, waliifanya kazi hii kwa niaba yenu. Na mimi pia kuna wakati inawezekana kabisa, kwa kuwa mtu wao alikuwa ni mimi, ilikuwa lazima wapate majawabu kutoka kwangu, na kama nilikuwa siwapi kwa uharaka, walikuwa wanashindwa kuwarudia. Kwa hiyo niwatetee hapa, kazi yao waliifanya vizuri, inawezekana mimi nilikuwa nawacheleweshea wao kuwapa majibu ya haraka, kwa sababu nilitaka zoezi hili lifanyike katika hali ambayo itatuletea amani na utulivu. Kwa hiyo nawashukuru sana wazee wangu, Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. La nne, naomba niwashukuru watu wa mgodi, ndugu yangu Shayo na timu yake. Hatukuanza vizuri mimi na wao, lakini tulienda baadaye tukaelewana. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo kujenga baadhi ya hoja. Ndugu zangu, nimeingia nimekuta mambo 13 mezani. Mambo 13 yako mezani ya kushughulikia ndani ya miezi karibuni 9. Tukawa tumemaliza mambo 10 ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa miaka mingi. Mambo 10 tulikuwa tumeyamaliza, lakini baadaye watu wa mgodi ilibidi tuelewane, na baada ya kuelewana njia ya kupita ya majadiliano, tumefikia makubaliano katika maeneo mengi sana kwa urahisi, tofauti na mwanzo. Haya ndio maeneo ambayo yalikuwa yamebaki. Baada ya kukamilisha maeneo mengine yote, tuliendelea na vikao kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa juu ya utatuzi wa changamoto hizi, na bahati nzuri kila eneo tulikuwa tumewatengenezea jedwali lao, kila eneo. Kwa hiyo ukiniambia hapa leo mnafahamu, labda vinginevyo mnikane ambacho kililetwa kwenye jedwali, changamoto yenu kubwa ni nini? Nafahamu kipindi cha mvua shida ambayo mnaipata. Uongo kweli? Ndio changamoto ambazo mliziainisha kwangu. Kwa hiyo hayo tuliyafanya kwa kila eneo na jedwali lake katika namna ya utatuzi wa hii changamoto. Mwezi wa pili mwaka jana nilipokea ugeni pale Dodoma. Ugeni ule ulitoka kwenye kampuni ya Geita Gold. Pamoja na kwamba tulikuwa tunaendelea na vikao vyetu, lakini pia walikuja kwangu kwa sababu ilikuwa ni utambulisho wa kiongozi mpya ambaye alikuwa amefika pale. Katika mazungumzo ikaonekana kwamba kumekuwa na vikao ambavyo vilikuwa vinaendelea vya nia njema vya kupitia maeneo haya, na baadhi ya wananchi walikuwa wana mitazamo ya kukinzana namna utatuzi wa changamoto hizi. Na ambacho kilinishtua katika baadhi ya maeneo ni kuona kwamba mingine ilikuwa haiendani na msimamo wa serikali, na ikawa nataka kutafsirika kana kwamba waziri kajitungia mambo yake, na hiyo ndio ilikuwa hofu.
Sababu mwisho wa siku yangeonekana ni mawazo ya waziri, sio mawazo ya wananchi, mawazo ya mkuu wa mkoa. Baada ya kupata ujumbe ule, nikaona ipo sababu ya kutengeneza timu ya pamoja ya kufanya tathmini ya kijamii, na timu hii iliundwa na wataalamu kutoka mkoani, wawakilishi kutoka kampuni ya GGM pamoja na wawakilishi kutoka kamati ya wananchi. Ilitengenezwa timu ya pamoja ya kupita na kukusanya maoni, na timu hii ilifika mpaka hapa kuwafikia wananchi, kwa sababu nilisema ili kuweza kufanya maamuzi ya mwisho lazima kwanza kazi hii ifanyike ya kusikiliza hasa mahitaji ya wananchi katika maeneo husika. Mimi nilifanya ziara mwezi wa 11 hapa mwaka 2023. Ilianzia Nyakabale, wananchi wa Nyamalembo mlishuka chini pale kwenye mkutano, tukutana kwa pamoja na wote tulikuwa tunahojiana katika eneo moja, lakini ikaona haitoshi, tukatengeneza timu. Timu ile bahati nzuri sio ya kwangu na haikuwa na watu wangu wala haikuwa timu ya serikali, ilikuwa ni mkusanyiko wa kampuni, wananchi na ofisi ya mkuu wa mkoa ikiwakilisha serikali kwa upande mmoja. Ndio kazi iliyofanyika. Taarifa ya timu imewasilishwa, na baada ya taarifa ile kukamilika, tulipanga tuje tufanye mkutano. Nafikiri mlipewa taarifa mwanzoni mwa mwezi.